Za msingi ili ujumbe ueleweke, tunakuomba utusaidie kubana muda. Asante sana mheshimiwa, karibu sana. Makofi mengi sana kwake Mheshimiwa Albert Chalamila.
Mheshimiwa Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania oye! Bado sijasikia oye! Mheshimiwa Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na viongozi wote wa meza kuu, sisi mkoa wa Kagera tupo salama sana. Na nishukuru hawa walioniwekea speed governor ya namna kuzungumza hapa. Kwa kweli nilikuwa na mengi sana kusema, wanabahati kwamba wamenigundua mapema. Lakini Mheshimiwa Waziri Mkuu, niseme kwa dhati kabisa, kama kutakuwa kuna mambo mazuri uliyoyaona katika huu mkoa au mambo yoyote mabaya uliyoyaona, basi ni kwa sababu ya kazi inayofanywa kwa pamoja kati ya mimi mkuu wa mkoa, wakuu wa wilaya hawa, katibu tawala, Chama cha Mapinduzi na wananchi hao unaowaona hapa. Kwa kweli wanatupatia umoja na mshikamano mkubwa mno katika kufanya kazi. Hebu naombeni tupige tena makofi kwa namna mnavyonipa ushirikiano mkubwa. Lakini Mheshimiwa Waziri Mkuu, tupo katika wiki hii muhimu sana ya vijana. Nitakuwa ni mchoyo wa fadhila nisipowasifu na kuwashukuru sana vijana kwa kazi kubwa wanayoendelea kuifanya katika mkoa wetu wa Kagera. Haya unayoyaona hapa yameandaliwa, haya mambo mazuri haya ni watu wametoa fedha zao mifukoni, lakini personally kabisa ni washukuru sana benki ya NMB kwa namna ambavyo wametusapoti hapa. Nishukuru pia benki ya CRDB kwa namna ambavyo pia wametusapoti sana hapa. Kwa kweli sina neno kubwa, lakini Mheshimiwa Waziri Mkuu, tambua kwamba peke yetu tusingeweza, ni kwa sababu ya umoja waliouonyesha. Mheshimiwa Waziri Mkuu, nishukuru sana pia viongozi wenzetu kutoka Zanzibar. Ukiona wanatusifu, tumekaa nao hapa, tumekesha nao hapa, na kwa kweli wametupatia mawazo mazuri, na tunaomba mtupelekee salamu kwa Dr. Hussein Mwinyi kwamba kazi ambayo aliwatuma mmeifanya kwa ukamilifu. Mheshimiwa Waziri Mkuu, nitaje machache kwamba tunapoelekea kuwasapoti vijana hawa katika maendeleo, tumegundua kwamba hatuwezi kufikia adhima hiyo kama sisi viongozi wa serikali hatutatambua namna gani wao wanaweza kuzifikia fursa za kimaendeleo ili waweze kukua kiuchumi. Na katika hili nitumie nafasi hii kumshukuru sana Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Rais Samia Suluhu Hassan, kwa haya yafuatayo ambayo anaendelea kuyafanya katika mkoa wetu wa Kagera ili kuhakikisha vijana hawa wana connect fursa kutoka wilaya moja kwenda wilaya nyingine na kutoka mkoa kwenda mkoa mwingine. Mheshimiwa Waziri Mkuu, mimi nipelekee salamu za dhati kwamba katika mkoa wetu huu wa Kagera hivi juzi juzi tumepokea bilioni 5 na milioni 400 ili ziweze kuboresha mandhari ya hospitali ya rufaa ya mkoa. Na hivi ninavyoongea, Mheshimiwa Waziri Mkuu, tangu uhuru hospitali ya mkoa haijawahi kupata CT scan. Hivi ninavyozungumza CT scan tayari imekwishanunuliwa kwa bilioni 1 na milioni 800 na tayari iko pale hospitali yetu ya rufaa ya mkoa. Anytime inaanza kufanya kazi. Karibuni sana watu wote, hata kama uumwi njoo upime ili angalau uweze kutambua jitihada kubwa za Rais Samia. Rais Samia wewe! Mheshimiwa Waziri Mkuu, kama hilo halitoshi, wilaya yetu sisi ya Kyerwa ambako yuko ndugu yangu Maimu, simama Waziri Mkuu aweze kukuona, mkuu wa wilaya huyu. Kule barabara za lami bado hazijajengwa. Hivi ninavyozungumza, Mheshimiwa Rais ameshaidhinisha kuanza kujengwa kwa barabara kutoka kule Mrushaka kuja Nkwenda kuja moja kwa moja mpaka Mgakorongo upande wa Karagwe, kilomita 50 za kwanza, lakini vile vile kutoka Mrongo kuja moja kwa moja pia Mgakorongo ambako yupo jimbo la ndugu yangu Bashungwa. Hizo nazo ni kilomita 50 za kwanza, kilomita 50 za pili. Tufanye nini kama sio kupiga makofi kwa Rais Samia? Lakini kama haitoshi, Mheshimiwa Waziri Mkuu, pia Rais Samia ameendelea kuconnect kati ya wilaya ya Karagwe na wilaya ya Ngara ambako yupo ndugu yangu Maimu, yuko ndugu yangu Kahabi.
Yuko pale mkuu wa wilaya huyu na ni kanali. Kuna barabara ya kilomita 120, lakini Mheshimiwa Rais Samia ameanza kujenga kilomita 60 kwa bilioni 109. Kwa kweli vijana wataconnect fursa vizuri kutoka Kyerwa kuja Karagwe kwenda Ngara ili wakachimba madini ya nickel waweze kujinusuru kiuchumi. Hebu tupige makofi kwa rais, tupige makofi kwa waziri mkuu. Mheshimiwa Waziri Mkuu, hivi ninavyozungumza Rais Samia amelipa fedha kwa ajili ya barabara ya kutoka pale Nyakanazi kuelekea Mvuyozi kuelekea moja kwa moja Kakonko. Ile barabara ina kilomita 50, lakini sisi kwetu ni kilomita 29 na ina makaravati madogo 104, daraja moja, na makaravati makubwa hayapungui 10. Hebu pigeni makofi kwa Rais Samia kwa kazi kubwa anayoifanya. Kwa nini nayataja haya? Nataja haya ili tujidai katika nchi yetu kwamba tuna viongozi hawa mashupavu ambao wataendelea kufungua zaidi mkoa wetu wa Kagera. Waziri Mkuu, rasi, naomba maji kidogo ninywe nimalizie haka ninavyojiandaa.
Makofi kwake Mheshimiwa Chalamila. Chalamila hoye!
Huyu ndiye katibu tawala wangu, ndio mshauri mkuu wa mkuu wa mkoa. Mheshimiwa Waziri Mkuu, watoto hawa wa halaiki ambao wametoka kuimba hapa na watoto wa Bukoba Sekondari, sisi katika mkoa wa Kagera tuna shule za msingi karibu 1030, lakini shule za serikali ziko 938, na shule za serikali zina wanafunzi wasiopungua 700,000, na shule za sekondari ziko karibu 220 zenye wanafunzi wa O level 109,000, na wanafunzi wa O level wako 109,000, wanafunzi wa A level wako 12,000. Sasa Mheshimiwa Rais amefanya nini? Ameleta madarasa mara ya kwanza madarasa 881, ambayo madarasa haya yamegharimu bilioni 17 na milioni 700. Na awamu ya pili juzi ametuita pale Ikulu, tumekabidhiwa madarasa 514 yamegharimu bilioni 10 na milioni 280. Hebu piga makofi sasa, kwa sababu vijana hawa ndio watakwenda kusoma huko. Msifikiri vijana hawa hawataki kusoma, lakini tukushukuru sana wewe Waziri Mkuu. Mambo haya yanawezekana kwa sababu wewe ni mshauri bora, umesimama imara kumshauri rais wetu. Mheshimiwa Waziri Mkuu, nimalizie kwa maneno machache. Maendeleo katika mkoa wetu wa Kagera yanafanyika. Ni jukumu letu sisi wana Kagera kukimbizana. Wapo baadhi ya wana Kagera wanaosema mkoa wetu sisi ni masikini kwa sababu ya vita ya Idi Amin. Vita ya Idi Amin tangu imepiganwa hata mimi nilikuwa sijazaliwa. Lakini miongoni mwa watu wanaolalamika kwamba mkoa uko hivi ulivyo kwa sababu ya vita ya Idi Amin ni watu wenye umri kama wa kwangu. Sasa unajiuliza kama mwaka hiyo hukuwepo, namna gani tena vita ya Idi Amin ikuathiri wewe? Kwa hiyo tuache uvivu tukachape kazi. Lakini jambo jingine mtu anasema mkoa huu umechelewa kwa sababu ukimwi ulianzia huku. Kama ulianzia huku wewe una ukimwi. Kachape kazi. Tuache sababu zitakazotuchelewesha. Mheshimiwa Waziri Mkuu amekuja na package ya maendeleo hapa. Rais wa Jamhuri ya Muungano amekuja na package ya maendeleo hapa. Haya, watu wanajitetea, oh, mkoa huu wakati wa uhujumu uchumi watu walikuja kunyang'anya mali zetu, matajiri wakakimbia. Ukimuuliza, hebu nitajie Wahaya, Wasubi, Waangaza ambao walinyang'anywa mali wakati wa uhujumu uchumi, hawapo. Wanawataja sijui Waarabu, sijui wanawataja watu gani. Nchi hii haitajengwa na mzungu. Nchi hii haitajengwa na nani jamani? Na mzungu. Mzungu abaki Simba. Waziri Mkuu, jamani, baada ya kusema haya, mimi ni washukuru kweli na niseme kwa dhati, Mheshimiwa Waziri Mkuu, tupelekee salamu kwa Mheshimiwa Rais kwamba sisi Kagera tunayataka maendeleo, na wenzangu wananchi hawa wametuunga mkono sana, lakini tunafanya kazi hii pia kwa kushirikiana sana na ndugu yangu Byabato hapa mjini ambaye sasa ni mbunge wa hapa. Tunafanya kazi kwa kusaidiana sana na ndugu yangu Bashungwa ambaye ni mbunge wa Karagwe. Tunafanya kazi sana kwa kushirikiana na mbunge wa Ngara Bwana Ndaisaba. Tunafanya kazi kwa kushirikiana na mbunge wa Kyerwa Bilakwate. Tunafanya kazi kwa kushirikiana na wabunge wa Muleba, ndugu yangu Mwijage pamoja na Kikoyo. Wote hao tunafanya nao kazi. Tunafanya kazi pia na injinia wa kule Biharamulo. Wote hao tunafanya nao kazi kubwa sana. Kwa hiyo mimi nitumie nafasi hii kuombeni tena ushirikiano kwenu wananchi wa Kagera. Akifika Mheshimiwa Rais kesho, kama ambavyo Mheshimiwa Waziri Mkuu atatangaza, tusitie aibu, tuonyeshe hamasa kweli kweli. Na Mheshimiwa Waziri Mkuu, tuko tayari sasa kuendelea kusikiliza maelekezo yako, na sisi tutakuwa kwa kasi kubwa, mimi na wakuu wa wilaya hawa na makatibu tawala hawa na wakuu wa idara wote, kuhakikisha kwamba hii Kagera kwa kweli inapaa kama ambavyo alipaa mtu mwingine kuelekea mahali pengine. Kwa na sisi tutakuahidi kwamba tutafanya kazi kwa umoja mkubwa sana. Na wasalimu tena kwa jina la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Kazi endelee.
Na wasalimu tena kwa jina la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Kazi endelee.
Kazi ya kufanya kazi na sio kazi ya majungu.
Makofi hayatoshi kwake mkuu wa mkoa. Nilikuwa napata.